Tuone itakuwaje. Haya, anakwenda go Hamis unazo ulitaka kuingia kwenye taaluma, sasa ngoja tusaishe. Mkwaju wa nne wa Yanga unakwenda kuchezwa na jezi nambari 19. Oh! Pale pale alipo na ndipo mpira umepita. Mambo anakwenda hili wamekosa. Sasa ni Kadebe mwenyewe, goalkeeper versus goalkeeper, anarudi nyuma, yuko pale. Hii itakuwa kihistoria hii. Moja.
Vipi huyu?
Tai anakwenda, anacheza goalkeeper pale, anacheza mlinda mlango ile, na anamwambia
Upande wa kulia wa jukwaa kuu, kwa sababu pale ndio kwa rais wakati wa kupewa medali hizo. Washindi wa michezo yote ambayo imechezwa leo kuanzia asubuhi, mtaketi upande wa kulia. Naam. Kadebe Michael, golikipa wa Yanga, amepangua ile pale. Mheshimiwa Chege,
Chumi go! Na ile staili ya Chumi ya ushangiliaji sijui ni ya wapi, inawezekana ya jimboni kwake kule. Anaweka ndani ya kimia, tumalize mchezo huu. Jezi yake nambari 15 akiwa ametitia kwenda chini hivi, anakwenda kucheza mkwaju ule sasa, baada ya ile mitano kukamilika, lolote kuliona baada ya kukwamisha mkwaju kama atakwamisha. Fadley Masele yuko pale, jezi yake nambari 16 anakwenda kuweka mpira ule sasa. Hii ni moja moja, ananyanyuka huyu, anakwenda mwingine, tuone, anakosa mkwaju ule. Mungu ampe nini Fadley Masele?
Engineer Hersi pale anashangilia na wabunge wameingia uwanjani wakishangilia pamoja na watumishi. Kwa kweli football Yanga wamewaonyesha Simba. Yanga walikuwa kwanza kukosa, lakini baadaye Simba wakakosa 2-3, na sasa Yanga wamefunga goli la ushindi.